Rafiki yangu, angalia hii karatasi vizuri. Unaona namna ambavyo imenyoka kabisa. Sasa nikiikunja hivi, alafu nainyoosha tena, unaona hata kama naweza kuinyoosha haitarudi kabisa kwenye ile hali namna ambavyo ilikuwa inanyooka. Ninakupa huu mfano kwa nini? Sababu watu mara nyingi tunakuwa tunasababishiana maumivu, tunaumizana. Na hata kama mtu anaweza akakusamehe, lakini ili arudi kabisa kwenye hali yake ya kawaida ni jambo ngumu sana. Kwa hiyo jiangalie kabisa matendo ambayo unafanyia watu, kile ambacho unafanyia mume wako, mke wako, unafanyia ndugu yako, rafiki yako, hausababishi maumivu kabisa. Basi angalia, usiwe naumiza mtu kwa kukusudia. Inaweza ikatokea, lakini usiwe umepanga kwamba nifanye hivi kwa ajili ya kumuumiza mtu. Sababu nikwambie, ni vigumu sana kutunza kovu ambayo imebaki ndani ya mtu. Hata kama atakusamehe, lakini madhara ya maumivu yanaendelea kubaki. Mungu akusaidie kabisa, uwe mtu mwema, uwe mtu mzuri. Tuache tabia ya kuumizana.